SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Kwa hiyo hata kama hujatenda dhambi, wewe ni muovu tu, kwa sababu iko ndani yako. Kuna mtu hapo ukimwangalia sio mwizi, lakini ndani yake ana hali ya wizi. Ni kwa sababu mazingira sio mazuri kuiba. Tuko sawa sawa? Kuna mtu ambaye ukimtazama hapa sio mzinzi kabisa, yaani katika watakatifu ambao hawajui zinaa ni yeye, lakini kwa sababu hana hela au hawezi kuongea, huyu mtu mbele za Mungu ni mzinifu. Na Yesu alivyokuja kuelezea tofauti kati ya hali na kitendo, alikutana na Mafarisayo ambao waliamini ni watakatifu maana hawatendi dhambi. Yesu akawaambia, watu wa kale wamesema usizini, bali mimi nawaambia, amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amefanya nini? Amezini. Akawaambia, watu wa kale wamesema usiue, bali mimi nawaambia, amuoneaye hasira ndugu yake huyo ni muuaji. Kwa Yesu anasema hali inakufanya usifae. Mahala fulani Nabii Isaya anasema mtu mwovu ajapofadhiliwa akapelekwa katika nchi ya uzuri, anasema hata huko atatenda dhambi. Yaani ikatokea sasa Mungu atupige ofa, aseme nawapeleka mbinguni mkae miezi 6, ni mingi. Mungu anasema hawa ni kuwashusha haraka sana. Kwanza na hiyo tabia yako unapojijua wewe mwenyewe, ufike mbinguni alafu uone barabara dhahabu, hakuna polisi, utazitazama sema hawa watu wa mbinguni kweli hawajui hawa, mi dhahabu yote hii barabarani. Hivi mnajua, ngoja watoto wa Mungu mnisikilize hapa kidogo. Hivi unajua kwa nini matendo mema hayampeleki mtu mbinguni? Si mnajua hiyo eh? Lakini waliookolewa lazima wabadilishe tabia zao. Kwa nini? Ni kwa sababu ukachukuliwa na tabia yako, mbinguni patakuwa pagumu. Utaona hapafai, maana kule upendo unaotawala ni agape. Huku duniani ubinafsi. Yaani hata pozi ambalo umekaa kanisani limejaa ubinafsi. Yaani pozi tu la kukaa tu limejaa ubinafsi. Mna habari mpaka sadaka tunazotoa zimejaa nini? Ubinafsi. Yaani kuna mtu anatoa sadaka tu ili ajulikane anatoa sadaka, sio kwamba anavutwa kutoka moyoni, hakuna. Kwa hiyo uovu ni hali tunayozaliwa nayo, tumeirithi kwa Adamu. Hata kama ujikaze kuto kutenda dhambi kwa matokeo ya nje, lakini dhambi iko ndani yako kwa hali. Ndiyo maana hakuna mtu yeyote anayeweza kushinda bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Maana yeye anaingia kubadilisha kuanzia wapi? Ndani kabisa, anabadilisha kabisa. Sasa utasema mchungaji, kwa hiyo dhambi ni nini? Uasi au makosa maana yake ni nini? Ni kuvunja amri ya Mungu kwa makusudi. Wakati dhambi ni kuvunja amri za Mungu si kwa kukusudia. Unajikuta, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili msitende dhambi. Lakini kama mtu aki, unaona ni probability kwamba hujakusudia lakini hiyo bado uko duniani. Hujakusudia lakini bado ndani yako kuna kitu unapambana nacho. Hujakusudia lakini una urithi, umerithi wa hasira kutoka baba yako na babu yako. Hujakusudia lakini kuna vitu viko ndani yako. Kama ukijikuta umevitenda hivyo, anasema omba msamaha kwa Mungu. Sasa nikifika hapa kuna watu wananiuliza, mchungaji, je, na mtu anayefanya makosa, yani amevunja amri za Mungu kwa makusudi, na yeye aweza pia kuomba msamaha? Nenda kaangalie Daudi anavyotaja kwenye kitabu cha Zaburi sura 51. Daudi anaomba msamaha kwa vyote, anamwambia Mungu unioshe kabisa. Haleluya. Maana Daudi anamwambia Mungu, kuna vitu nilitenda, sio kwamba nilikuwa sijui, nilijua, nilifanya makusudi, unioshe. Kwa ukiingia kwenye toba yoyote ile, nimeanza haya kwanza ili nikisoma hizi ahadi uweze kunielewa, maana kuna vita inatokea kwenye toba. Unapoingia kwenye toba yoyote ile, acha tabia ya kutafuta vitu vya kujitetea. Mara unapoanza kufikiria habari ya toba au unapopiga magoti na kuomba msamaha, msijidanganye kwamba shetani hayupo wakati ule.
Kama wakati wana wa Mungu wamejihudhurisha kwa ibada kwenye kitabu cha Ayubu, na yeye alikuwemo. Kama katika mitume 12 mmoja alikuwa ni shetani. Kama Yesu anaomba Getsemani, jamaa bado yumo. Sembuse kwenye ibada ya leo, na yeye yumo. Na kuna wakati anapeperusha mpaka neno, ukilisikiliza hivi anajua hili neno linakwenda kumjenga mtu, anakuja anapeperusha. Ndio sababu nikisimama mimi kuhubiri wakati mwingine nawaambia watu, acheni zile protocol za kidini mlizowekewa, ambayo unaambiwa kwamba mtu akisimama akihubiri msije mkamuuliza maswali, yani usije ukamwambia hapo elewesha kama vile umekosea. Mimi nikisimama nikihubiri, hata kama ni siku ya Sabato, ukaona kuna sentence ambayo hujaelewa vizuri, ni bora uniambie mchungaji, hey, mchungaji tafadhali nieleweshe hapo. Maana sitaki tuongee kumaliza kipindi. Lengo langu sio kumaliza kipindi. Lengo langu ni kutoe kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine kiroho. Sasa iko hivi, shetani akikuona na kwenda tu kutubu, anakuona kwenda kuomba msamaha, anakuja naye hapo hapo. Anakuja kufanya kazi gani? Kazi yake kubwa ni kukatisha tamaa maombi ya toba. Ndio kazi yake. Na anatembea na notebook ya dhambi zako zilizopita. Na ikatokea siku moja unaomba msamaha wa dhambi, usikie sauti inasema, nimezifuta dhambi zako zote. Hiyo sio ya Mungu. Mungu anataka uamini zimefutwa. Haleluya. Lakini nyongeza nyingine, usidhani kwamba unasamehewa kwa sababu umelia sana kwenye magoti. Kulia wakati wa maombi inaruhusiwa sana, ni dawa, inakuondolea uchungu. Lakini usidhani yale machozi ndiyo yameleta msamaha. Hapana. Mungu anasema kwenye Isaya, mimi nayafuta makosa yako kwa ajili yangu. Ina maana Mungu akikusamehe, anakusamehe kwa sababu yake yeye mwenyewe. Yaani sio umahiri wangu wa kuongea. Mnamkumbuka mwanampotevu? Anasema nitaenda kwa baba na kumwambia nimekosa. Mbele za mbele za nini? Na mbele za sistahili kuitwa mwana wako tena. Kasome kile kisa. Ile ngonjera yake ilifanya kazi. Baba yake alipomuona tu akamkumbatia, akaanza kusema badilisheni. Hakuongea chochote ile ngonjera. Na si kwenye toba huwa tunajipanga. Nikienda nitapiga magoti, nitasema baba. Hakuna. Mkumbuke yule mwizi pale msalabani, hakutoa hata listi ya dhambi zake. Anasema Yesu unikumbuke. Simple. Kwa nini Mungu anafuta dhambi zako kwa ajili yake mwenyewe? Ndugu zangu, shetani hapendi mjue hili, lakini kule mbinguni kwa Baba mnapendwa. Yaani Baba anakupenda kiasi kwamba upendo wa Baba kwako haufai hata kuelezea. Yaani hata mimi ninayekufundisha sina lugha sahihi ya kueleza unavyopendwa. Nikutana na kijana mmoja hivi karibuni tu, anapambana na kuacha ushoga. Lakini kwenye vitu ambavyo amenishuhudia nikasema huu ni ukweli. Anaambia mchungaji, nikikazana sana kwenda kanisani ile hamu inapotea. Asema lakini nikiacha tu ibada inarudi. Nikamuuliza, sasa siri umeshaijua, kwani usiende kanisani mara kwa mara? Anasema shetani ameelewa, kwa hiyo kila wakati analeta vikwazo vya ibada. Sasa kitu ambacho kilinigusa moyo nikasikia moyo wangu ukijawa na maumivu ni hiki. Anaambia, pastor, nimesondwa vidole na watu ambao wanajua tabia nilionayo. Anasema hawajui napambana kiasi gani kuiacha. Anasema lakini kuna saa nikimaliza kile kitendo, anasema naenda kwenye magoti na lia karibia nusu saa nzima, namuuliza Mungu, utanitoa lini hapa? Nikamuuliza, ulianza anzaje hadi ukafikia hapa? Anasema, pastor, ukweli uko hivi, sina baba, sina mama, nilikulia kwenye nyumba za kufadhiliwa na ndugu. Kwa hiyo nikaanza, anasema akaanza kufanyiwa vitendo hivyo akiwa mdogo.
Anasema kwa hiyo alikuwa anaogopa hata kwenda kutoa taarifa, maana akisema atoe taarifa kwa watu wakubwa, anamwambia wale vijana ambao wanamfanyia yale matendo, anamwambia ukienda kuripoti tutakufukuza nyumbani kwetu. Aende wapi? Kwa inabidi avumilie. Amedumu katika hali hiyo, akihama na unajua ushoga ni roho. Naongea na watu wana binadamu. Unajua ni roho. Ukitaka ujue ni roho, huyu kijana kusimulia ndipo utaelewa. Anasema pastor, nikahama nikaenda nyumba nyingine kwa watu wengine. Anasema lakini cha ajabu, wanaopenda yale matendo wananitambua, wananifuata. Namshukuru Mungu kwa sababu katika taarifa yake baada ya kumtafuta uso wa Mungu vizuri, amekaa karibia miaka 2 bila kushiriki matendo kama haya. Kuna video ilisambaa pia, mliwahi kuiona, ambapo mtoto mmoja alikuwa anaulizwa, wewe unataka kufanya nini? Anasema nataka kufanya kazi ya kuua watu. Kazungu fulani, katoto ka kizungu kadogo, na kako serious kabisa, kako serious. Mimi nilishangaa mtoto mdogo ananiuliza maswali, mtoto mdogo wa darasa la pili. Anaambia, mchungaji, kwani mtu akijiua kuna shida gani? Nikamwambia, wewe unajua, wewe hujui? Akasema yeye najua. Kwani mtu anafanyaje? Kanisimulia mpaka hatua zote mtu anavyojinyonga. Nikamwambia uliona wapi? Asema aliona kwenye katuni ya, nikumbuke jina lake kidogo jamani, ile katuni hata mkiona mweze. Kuna katuni fulani ina vipanya fulani vinakimbizana sana. Hiyo. Nikasema ulionaje? Anasema sijui Tom alikimbia, sijui akaenda wapi, akachukua kamba, sijui akafanyaje ili asisumbuliwe na Jerry. Kwa hiyo tayari anaanza kumjengea mtoto wazo kwamba ukisumbuliwa sana kwenye maisha. Sikumpuuza, nikamwambia sasa sikiliza ilivyo. Ikoje? Nikamwambia umewahi kuona bibi mzee au babu mzee? Akanambia ndio, bibi yangu kule nyumbani. Ana miaka mingapi? Asema bibi ana miaka kama 80 hivi. Nikamwambia sawa. Binadamu ambaye amekula vizuri, anafanya mazoezi, akiishi muda mrefu sana, miaka 90, miaka 100 ni mingi hiyo. Wengine wanafika mpaka 110. Kakashangaa kweli. Nikamwambia lakini hapo baadaye wale waliomtii Mungu wataenda katika raha milele, na ambao ni miaka ambayo haihesabiki. Akaniambia kama 1000 hivi. Nikamwambia mamilioni na mamilioni, hayafai kuhesabika, maana katoto hata bilioni hakajui. Akamwambia lakini wa shetani nao watateseka katika moto kwa miaka tusiyoijua hadi Mungu atakaposema wafe. Najua hapa kuna msabato ananitazama hivi, pastor, si watachomwa alafu wafe? Ndio. Unajua muda gani tuliandikiwa huo muda? Hatujui. Ila mwisho watafanya nini? Watakufa na kupotea kabisa. Nikamwambia kwa hiyo wote ambao wanataka hii njia ya kujinyonga hii wanaenda kwa shetani. Akasema basi mi wa Yesu. Hiyo niliongea kwa lugha ya kwake, lakini akiwa mtu mzima ataelewa zaidi ya hapo. Maana yangu ni kwamba kuna vitu vinaingizwa kwenye bongo zao hata we huvijui. Kule mitaani unaowaona wanahangaika kule, hawakupenda yale maisha. Ni migogoro ya kifamilia. Na shetani anajua akipiga familia amepiga kanisa, akipiga kanisa amepiga taifa. Tuwaombe. Lakini yeyote anayepambana na kuachana na matendo ambayo hayafai kwa aina zake, mshindie. Ila na sisi pia tufundishe namna ya kuhusiana na wenzetu vizuri, maana wengine badala ya kusaidia tunaangamiza. Baba, ukatupe moyo wa kuokoa, sio moyo wa kuua.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.